Ligi kuu ya NBC, mchezo wa Yanga dhidi ya KenGold. Timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa kwa ajili ya kutafuta alama tatu. Manahodha wa timu zote mbili wako pale. Zawad Peter Mauya, nyota wa zamani wa Yanga. Imeshaanza, KenGold wamekanyaga uwanjani KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam. Pacome Zouzoua katika nafasi sasa, Stephane Aziz Ki, Master anamwekea Prince Dube. Prince Mpumelelo Dube ameweka pasi ndefu kumtafuta Pacome Zouzoua. Pacome ameweka cross ndani kule, cheza golikipa Aziz Ki anamwekea Mzize, nafasi nyingine tena. Yanga ni ya moto kweli kweli. Tazama namna mambo yalivyokwenda. Stephane Aziz Ki Master alifungua akamwekea Mzize, wakafanya kosa walinzi wale, Mzize akakutana na mpira ule kwenye eneo zuri kabisa. Clement Mzize huyo hapo akafanya ndivyo sivyo, Bilal Amin. Mzize akakandamiza msumari Mwagama, hana cha kufanya, goli la pili. Ni nafasi nyingine tena, Dube anamwekea sasa Pacome Zouzoua. Alizaliwa kufurahisha mashabiki wa kandanda. Dube alibembeleza akapiga ile through pass kamkuta Pacome Zouzoua, akamlamba chenga goalkeeper Kaso Mwagama akamtesa kweli kweli. Pacome Zouzoua mpe na kibao kaka. Pacome akakandika, anawekea Ucho sasa. Boka ameshaingia kwa kasi kweli kweli, cheza Castro 4-0, ni 4-0. Clement Mzize kwenda mali imeingizwa katika njia. Kaso Mwagama akatoa sadaka, wakajenga jengo vizuri kabisa wananchi, mabao manne. Mzize alichokifanya ni kukandamiza na kuweka ndani. Wako mwishoni kabisa, wanashambuliwa tena mapema. Hey, Mzize Boka anaweka ndani kule, la haula, ni Prince Mpumelelo Dube. Mpira umeanza tu, Mzize mtambo wa magoli, Shadrack Isaka Medei Medei inamkuta Prince Dube, anapiga kichwa cha kubembeleza, kichwa kimoja hivi cha mkuna mtu kwenye upele tu hivi, anajisikia raha pale. Sasa kumtafuta Prince Dube, ameenda kwenye teti engo, Dube anaiweka kwenye engo nyingine tena, rejeshwa ndani kule, bao la sita. Yanga anavunja rekodi ya ushindi mkubwa zaidi. Duke Abuya, Mpumelelo Dube, Smiling Killer, ikarejeshwa na Kennedy Musonda. Pasi imetoka Zimbabwe ikaenda kwa Mzambia ikamkuta Mkenya. Mataifa matatu anafanya balaa kubwa. Duke Abuya anapiga, walianza haraka. Oh, ulipigwa mpira mrefu, what a goal! Oh, walianza moja kwa moja. Selemani Bwenzi alianzia pale pale katikati, Zigijiara kaudaka mpira ukamponyoka, ni goli. Mechi imemalizika uwanja wa KMC, uwanja unaomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tayari tuko katika dimba la Sokoine hapa, KenGold wakiwa ni wenyeji wa Young Africans, timu ambayo imekuwa na mwanzo mbaya sana, na leo dimba la Sokoine Mbeya, mechi ikiwa imeshaanza. Clatous Chota Chamaka cross ndani huku inawekwa ndani katika nafasi leo. Wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah. Wacha tuone Shadrack Boka, cheza goalkeeper Castro Mwagama.
Timing nzuri.
Na dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Sokoine Mbeya, bao moja la Ibrahim Abdullah Hamad Bacca.